Hii ni Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi. Na Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu Arab League amesema kuwa kukaa kimya mkabala wa matendo yanayotekelezwa na utawala wa Israel dhidi ya wananchi wa Palestina na Lebanon ni sawa na jumuiya hiyo kushiriki katika jinai hizo. Katibu Mkuu wa Arab League Ahmad Abu Gheit ameeleza hayo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa utangulizi wa viongozi wa nchi za Kiarabu na Kiislamu huko Riyadh, mji mkuu wa Saudi Arabia, na amesema hali ya mambo ya Palestina na Lebanon haipaswi kunyamaziwa kimya na umoja huo. Ahmad Abu Gheit amesema kusitishwa vita vya utawala wa Israel dhidi ya ukanda wa Gaza na Lebanon ni jukumu la wote la kibinadamu, na wakati huo huo ni suala la dharura ya kiusalama na kistratejia ili kuepusha eneo hilo zima la Asia Magharibi kuelekea katika mustakabali usiofahamika. Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu amesisitiza kuunga mkono amani na uthabiti wa wananchi wa Palestina katika ardhi yao na kuunga mkono haki zao. Ahmad Abu Gheit amebainisha kuwa nchi ya Palestina inapaswa kuasisiwa katika ardhi za Ukingo wa Magharibi wa Mto Jordan na Ukanda wa Gaza na katika mipaka ya mwaka 1967, mji mkuu wake ukiwa Quds tukufu. Mkutano wa viongozi wa nchi za Kiarabu na Kiislamu ulioitishwa kwa lengo la kujadili hali ya mambo ya ukanda wa Gaza na Lebanon unafanyika leo mji mkuu wa Riyadh, Saudi Arabia. Usiache kulike na kusubscribe. Hii ni Ayin Safi.